Happy New Year ndiyo kitu ambacho tunaweza kusema kutoka Rick Media, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Bana, Amirado, tutasahau sana tarehe hizi za mwanzoni mwanzoni.
Oh yeah.
Tumeshazoea 2020, sasa hivi tunaanza tena 2021.
Yeah, watu watakuwa wanachanganya sana kwenye hususan kwenye mwaka, labda tarehe na mwezi wanaweza kaenda sawa, lakini kwenye mwaka kidogo wakawa bado wanarudi kwenye mwaka wa 2020 eh.
Tatizo. Yes, karibu sana kwenye e-trending kubwa zaidi ambayo tuko nayo leo hii ni kutoka kwa mkurugenzi wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide Harmonize, ambaye ameuanza mwaka 2021 kwa namna yake baada ya kuweka wazi kuhusiana na hasimu wake ambaye kwa mujibu wa mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi ndiye hasimu wake ambaye ni Diamond Platnumz.
Oh yeah. Oh yeah.
Wamekuwa wakitupiana sana vijembe huku na kule, lakini tunafahamu mchango wa Diamond Platnumz kwa Harmonize. Amekuwa ndo mtu ambaye wa kwanza kuiona dhahabu kwenye mchanga, kwenye giza nene na kuileta na watu wakaona thamani yake. So Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Diamond Platnumz, ilikuwa ni saa 6 usiku, muda wa saa 6 usiku ile, na kumwambia kwamba bro, nakupenda sana, nafanya vyote kwa ajili ya kufanya ujihisi fahari. Na watu wengi wameonekana kuvutiwa sana kile ambacho amekifanya Harmonize by the way.
Yeah. Yeah, ni moja kati ya posti ambayo imeleta impression kubwa sana kwenye page ya Harmonize. Ukiangalia ni posti ambayo ina takribani likes 160,000 hivi na tisa, lakini pia kwenye comment na comment 24,000. Ukiangalia kwenye comment wamecomment watu wengi maarufu, watu wengi wamepongeza kwenye hichi ambacho amekifanya Harmonize. Ukiangalia kuna mtu kama Baba Levo ambaye wamekuwa wakitaniana sana.
Yes.
Baba Levo naye amecomment, ameandika safi sana, lakini posti za mastaa, yani comment za mastaa zimekuwa ni nyingi sana. Ukiangalia hata nje ya nchi mastaa wamekuwa wakimsupport Harmonize kwenye kile ambacho amekifanya, wakisema ni love spread love.
Yeah. Everything by the way. Kila kitu ni kuhusiana na upendo. 2021 iwe ya tofauti sana, na kikubwa zaidi kwa kile ambacho tunakiona kwenye ulimwengu wa entertainment, ni mwaka ambao utakuwa na amani sana kutokana na namna ambavyo hata Harmonize ameuanza pia. Diamond Platnumz hajajibu chochote by the way mpaka sasa hivi. Tunafahamu yupo Dodoma kwa ajili ya Wasafi Tumewasha tour. Of course, sasa hivi wapo Dodoma wanapiga show kesho. So Diamond Platnumz yupo kule, hajajibu chochote, haja like. Tunafahamu kwamba Harmonize na Diamond, since Harmonize aondoke WCB, Diamond hakuwahi kumunfollow Harmonize na Harmonize hajawahi kumunfollow Diamond, na wala hawajawahi kupigana pin ya kublokiwa. So kuna upendo ambao upo ndani yao na kila mtu anaona posti za mwenzake.
Kitu kilichonishangaza mimi ni kwamba inaonyesha wazi tu Harmonize alikuwa hana picha ya Diamond. Ukiangalia ile posti ni kwamba imekuwa kama imescreenshotiwa, right?
Yes.
Yeah, imechukuliwa kwenye moja kati ya posti ambazo Diamond alizipost, zilikuwa kama picha 4 hivi.
Yes.
Alafu yeye ndo akachukua kwenye zile posti ambazo Diamond alizipost aka screenshot. Hey, imekaa vipi?
Amna bwana, labda simu mpya. Lakini kifupi zaidi, MR Eazi, mmoja kati ya watu ambao wamefanya collab na Diamond, amefanya collab na Diamond, sawa, lakini pia amefanya collab na Harmonize kwenye albamu yake ya Afro East, kuna ngoma ambayo amefanya naye, right?
Yeah.
Na sasa hivi wapo wote nchini Ghana. MR Eazi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii kutoka nje ya Tanzania ambao wamevutiwa na uamuzi huu wa Harmonize. Tunafahamu kwamba MR Eazi ni msanii mkubwa sana barani Afrika, kutoka Nigeria. Sasa hivi yupo Ghana by the way, sijui kuna kitu gani Ghana. Tumeona Davido yuko pale, Wizkid yuko pale, Harmonize yuko pale, Burna Boy yuko pale, wakashikana nao mashati. MR Eazi ameonekana kuvutiwa sana na hili, na inaonekana kwamba kumbe tofauti ya Harmonize na Diamond Platnumz hata wasanii wa nje wanaifahamu.
Oh yeah. Na ni kitu kizuri pengine sasa hivi ambapo walipo huko, niliona Harmonize alikuwa na MR Eazi, walikuwa location kama sikosei ni juzi kama sio jana walikuwa location. Pengine sasa hivi kama wako pamoja MR Eazi, I was like yo nigga, that's good, that's good.
Yeah.
Unajua eh? Kwa sababu ukiangalia ugomvi siku zote huwa hauna maana yoyote. Ukiangalia Harmonize mwenyewe amejaribu kuexpress kwenye kile ambacho watu halisi wanatambua kwamba Harmonize alikuwa amechukuliwa na Diamond tangu 2015 na yeye ndiye ambaye ameforce, amemtambulisha Harmonize kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, I mean East Africa, Africa sasa hivi inamtambua Harmonize.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu kizuri. Alafu nilichopenda ni kwamba imekuwa kama baraka hivi. Harmonize alianza na meneja ambaye yupo anasimamia pale lebo ya Wasafi, alianza kumpost, ilikuwa siku ya birthday yake, ilikuwa ni Jana ambapo Harmonize alimposti Babu Tale, alimposti kwa kumtakia kheri kwenye kile ambacho amemsababishia ama amemfanyia, kwa sababu ni moja kati ya managers ambao wamesimamia watu wengi sana na wamehakikisha ndoto za wasanii wengi zimefikia pale ambapo walikuwa wanatamani.
Yes, ni jana. Yes, of course. Kama ulikuwa umemiss kile kitu ambacho Harmonize amekifanya, kiufupi tu Harmonize alikuwa ameposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, it's a new year 2021." Akaweka emoji ya kopa, "Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Africa nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua kinachomaanisha, yani nachomaanisha. You are the legend. One stay cool. Hashtag Konde Boy and all Konde Gang team. We love you. Happy new one." Ala, akaweka emoji ya kopa, Chibu Dangote akamtagi Diamond Platnumz big brother. Umeona eh?
Yeah, imekaa kikubwa sana.
Lakini Harmonize ngoma yake ya Wapo inaonekana inasemekana kwamba amemchorea pia Diamond Platnumz eh?
Of course nilichopenda ni kwamba Harmonize pia alikuja akaweka wazi kwamba hakutokuwa na video ya Wapo, kwa sababu niliona kuna rumors zilikuwa zinaendelea mtandaoni na nini, watu wakijaribu ilikuwa pengine labda it's like funny, lakini walikuwa watu wanajaribu kuimagine kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye wimbo wa Wapo, pengine labda oh, sijui Konde Gang sasa hivi wako mbioni kumsaka Baba Dangote awepo kwenye video, unajua. Lakini Harmonize akaja akaweka kwenye Insta story yake akaandika kwamba hakutokuwa na video ya Wapo, watu wa enjoy to the message ambayo ipo mule, kwa sababu ni ngoma ya mahustlers na nini. Kwa hivyo wale mahustler wote waendelee kuenjoy na ngoma, hakutokuwa na video kwa sababu ilikuwa kama sio official song hivi.
Yeah.
Yeah, ni kitu kama hicho.
So by the way nimependa pia hapa Harmonize amesema kwamba chochote kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kumfanya Diamond Platnumz ajihisi fahari. So umeelewa eh?
Yeah.
I feel proud kwamba yeye kijana wangu bwana nimemkuza, mwisho wa siku amefika sehemu fulani. So umeelewa? So Harmonize hapa anajaribu kumplease Diamond, anamwambia kwamba chochote ninachokifanya bro, usini get wrong, yani usinione kama vile na lengo baya. Nafanya hivi kwa ajili ya kufanya wewe ujihisi fahari. Ninapofanikiwa mimi basi amini kabisa kwamba utakaposimama popote pale jina langu utalitaja na mafanikio yangu atakuwa yanaonekana pia.
Yeah, ukiangalia mastaa wengi wameguswa na hicho kitu, lakini Mr Eazi kwake kama imekuwa in touch sana, kwa hivyo mpaka akaamua kuiweka kwenye Insta story yake na kuandika one love, ni kitu ambacho of course hata mimi kimenifurahisha kwa sababu inaonekana wasanii wengi hata wa nje pia wanafuatilia hii issue, wameona kama da, mbona imekuwa hivi? Alafu ukiangalia Diamond wakati anatoka Harmonize alikuwa naye karibu sana. Hadi watu wengine wakasema labda love ambayo yuko nayo Diamond kwa Harmonize sio kama ambayo yuko nayo kwa Rayvanny, ambayo yuko nayo kwa Lava Lava, ya kama anapendelewa.
Yeah. Kama anapendelewa vile. Hata Lava Lava, Mbosso amesha kusema kwamba Biggie kama vile anampendelea Harmonize.
Ya, ni kitu ambacho kilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa watu wengi wanasema haiwezekani love ile ikaondoka moja kwa moja. Unajua mtu ambaye umekaa naye karibu sana, sawa anaweza akawa na mabaya yake na nini, lakini mema unaweza ukakuta mema ni mengi zaidi kuliko yale mabaya. Kwa hivyo haya iko fresh.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Subscribe YouTube channel ya Rick Media ili usipitwe na stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheki pia, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. By the way, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Ami Rado.